Konde Boy for everybody. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunajua utambulisho wa Konde Boy, Konde Gang nzima. Lakini sasa niko na story kuhusiana na Anjella, naye pia ameingia miongoni mwa wale wengi ambao wanapatikana kwenye listi ya kuunda Konde Gang. Ni moja kati ya bidada ambaye amepata support kubwa sana kutoka kwenye lebo ya Harmonize, Konde Music Worldwide, na management nzima ikaweza kumpa push wake huyu bidada. Lakini sasa story ambayo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni ujumbe wa Harmonize kwa Anjella, lakini Anjella naye akaweza kuriposti afu akazungumza mambo mengi sana. Si tunafahamu kwamba mengi ambayo tunayasubiria ni kuona ile nyimbo ya Harmonize pamoja na Anjella. Tunataka tuone Anjella ana uwezo gani kwenye industry ya music. Tunataka tujue vitu vingi sana. Tumeona baadhi ya clip zake kwenye akaunti yake ya IG, clip ambazo ameshare na sisi akiwa anaimba mtaani kwenye tafrija mbalimbali, akiwa anajirekodi mwenyewe. Sometimes hata cover alizofanya za kina Aslay, kina Mbosso tumeziona, tumezisikiliza, lakini sasa watu wengi wakawa wanajiuliza, vipi huyu bidada, mbona kweli ana sound well na ana kipaji cha kitofauti. Watu wakawa wanataka kufahamu mengi zaidi kupitia Anjella huyu ambaye sasa hivi yuko chini ya Konde Music Worldwide. Sasa Harmonize ameweza kutuandikia haya hapa, nataka nikunukulie ujumbe wake, lakini pia nitakunukulia na wa Anjella TZ jinsi ambavyo ameweza kuzungumza, ameweza kutupa tu alert na amezungumza mambo mengi sana kwa kile ambacho ameweza kumfanyia Harmonize. Kwanza kabisa Harmonize ameandika haya hapa, "Happy new month my people," akaweka vimoji vya bendera kama kawaida yake, akaandika tarehe 14 Anjella 2021, trust me sijawahi kuwa excited kama hivi when it is about dropping music, but trust me I can't wait for this record, it is going to change at Anjella TZ lives and make her queen, akaweka kimoji cha queen. Thank you sister kwa kidogo ulichokifanya on that worldwide record, akaweka kimoji cha dunia, akasema #AllNightKondeBoy featuring Anjella TZ on Valentine's, akaweka kimoji cha kopa ambalo limefungiwa zawadi, akasema day ambayo itakuwa ni siku ya wapendanao, siku special kabisa ya kuadhimisha mwezi wa wapendanao ambayo itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili 2021. Tumebakiza tu almost wiki moja ambapo itakuwa siku ya Jumapili, ndio ambavyo sisi tumeona kwamba Harmonize amezungumza itakuwa ni siku special kwa Anjella, lakini kwa Watanzania wote ambao wanamfuatilia Anjella. Sasa kabla hata sijaenda kwenye posti ya Anjella alichokiandika, alafu chini yake akariposti alichokizungumza Harmonize hicho ambacho nimekunukulia na nimekusogezea, lakini nataka tuchambue kidogo hicho alichokizungumza Harmonize, alafu I got the story to tell you kuhusiana na hiki ambacho amekisema Harmonize ambacho pia kimezua hisia za mafans wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza tumeona watu wengi sana wameweza kumsupport Anjella, akiwepo Young Skills, kuna kina DJ7, kuna watu wengine wengi, wasanii wakubwa wakubwa wengine wengi wameweza kumsupport na kuona kabisa kwamba kweli anachokifanya Harmonize na huyu bidada kiukweli ana kitu cha kitofauti. Wanasema kweli ni mzuri, mrembo, Mwenyezi Mungu amembariki na sisi basi tutamsupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia akazidi kumpongeza Harmonize kwa hii hatua ambayo amechukua kumsupport huyu bidada, na mpaka sasa hivi moja kati ya ndoto yake kubwa ambayo alikuwa anaiomba kwa kupitia sala zake za kila siku kwa Mwenyezi Mungu, basi dua yake ilikuwa ni kwamba siku moja asije akaondoka kwenye uso huu kabla watu hawajamjua Anjella ni nani na hawajatambua kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kumbarikia, ukiachilia mbali udhaifu ambao alikuwa nao. Sasa Harmonize bana alituahidi kwamba itakapofika almost ilikuwa ni tarehe 8 kama sisahau ama sikosei, ilikuwa ni tarehe 8 alituambia kwamba this shit gonna drop yeah. Kama tarehe 8 ataweza kudondosha hili ngoma ambalo amefanya yeye pamoja na Anjella. Sasa kwa nini imekuwa sio tarehe 8, imesogeza mbele mpaka tarehe 14 ya mwezi wa pili, na kati alitupromise kwamba itakuwa tarehe 8 mwezi wa pili au tarehe 7? Kwa hiyo hizo siku mbili alicheza, itakuwa ni kati ya hiyo siku moja, 7 ama 8. Sasa watu wakawa wanauliza vipi, mbona haijawa tena hivyo? Kwa nini imesogezwa mbele mpaka siku ya wapendanao, siku special? Basi sisi tunapata majibu kwamba Harmonize ameamua kuwa bless watu na zawadi katika ile siku ya kuadhimisha siku ya wapendanao duniani ambayo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, watu wakiwa wana enjoy na wapenzi wao na wale watu ambao wanawapenda family na watu wengine wote ambao watakuwa basi wanaudhirisha ule upendo kwa hiyo siku kwa kukamilisha hiyo siku ya wapendanao.
Basi akaona kabisa kwamba our bless na All Night ambayo itakuwa imekuwa produced by B-Boy Beats, lakini pia imesimamiwa ama pia kusimamiwa na lebo nzima ya Konde Music Worldwide. Lakini ukizungumzia mixing ni Mr Simono, lakini pia ukizungumzia mtu ambaye amefanya photoshoot ni Bernard Atilio na wengine wengi ambao pia wamehusika kuhakikisha kabisa kwamba hichi kitu kinatembea na kinaenda to the world wide. Ndivyo ambavyo wameweza kututhibitishia Harmonize. Sasa Harmonize mpaka sasa hivi hajajibu kulingana na maswali ya mafans kwa nini haikuwa tarehe 8 tena wala 7, imekuwa 14, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba kwa vile ambavyo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna story nyingi kama design fulani, foleni imekuwa kubwa sana, stories zimekuwa nyingi nyingi, Rayvanny amedondosha albamu yake, bado sasa hivi watu wako stream nayo, wanaifuatilia, wanasikiliza nyimbo tofauti tofauti, lakini bado tena kuna mazito mengine ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii. Tunajua Sukari bado ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi bado inasumbua, kuna Shusha bado inasumbua mpaka sasa hivi, kuna na mangoma mengine mengine. Maybe ndicho kitu ambacho kimempelekea Harmonize kuona kwamba attention ya sasa hivi iko chini sana, iko low. Kwa hiyo hiyo siku basi ameichagua yeye kuhakikisha kabisa kwamba anadondosha hicho kibao cha Anjella ambacho kwa siku hiyo kitakuwa is the special gift kutoka kwa bidada Anjella kwa watu wote ulimwenguni kote. Sasa Anjella ameweza kuzungumza haya kwa kumwandikia Harmonize, lakini pia kwa kuandika kwa mafans na kwa Mwenyezi Mungu. Akaweka kimoji kwanza cha kulia akaandika: "Ewe Mwenyezi Mungu, nijalie mimi na wale wote wanaonisapoti tufike hii siku ili ulimwengu uone kidogo changu ulichonijalia." Akaweka vimoji vya kushukuru akasema tuseme amina inshallah. Na ndivyo ambavyo amemalizia bidada huyo hapa Anjella TZ kwa kuzungumza hayo hapo na kusema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amjalie tu sisi wote ambao tunasubiri ile siku special ya Anjella ambayo atatubless na All Night, basi tuweze kufikia ile siku ulimwenguni kote tu ili tuweze kushuhudia kitu ambacho anacho Anjella na hicho kidogo ambacho yeye kila siku anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamini ya kwamba is the special gift ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu ambayo itamsaidia na kumtambulisha vizuri sana kwa wengi ambao walikuwa hawamjui katika industry, lakini pia walikuwa wamfahamu, basi wamemfahamu kupitia Konde Music Worldwide, wamemfahamu kupitia Harmonize, wamemfahamu wakati ana trend na yuko popping kwenye mitandao ya kijamii, watu wote wanamfuatilia. Kiukweli Anjella alikuwepo na alikuwa anafanya mziki since and since, lakini sasa hivi ndo amekuwa yuko so headline. Kwanza ana make headline kwenye mitandao ya kijamii, alafu watu wengi sana wanaendelea kumfuatilia na anazidi pia vile vile kuendelea kuangaliwa na watu wanamsearch right now, kwamba tukizungumzia wale watu ambao wanakuja wasanii chipukizi wanaotafutwa ambao watu wanawasearch kila itwapo leo, basi Anjella ni moja pia kati ya bidada ambaye watu wengi sana wanamfuatilia, wanasoma biografia yake, wanamfuatilia, wanatamani kujua huyu bidada ni nani, huyu bidada amefanya nini na vitu vingine vingi ambavyo wao walikuwa hawavifahamu, lakini wakaanza kumsoma taratibu, wakapita wakasoma biografia yake vizuri, wakazidi kumfahamu zaidi na zaidi Anjella ambaye sasa hivi yuko chini ya Konde Music Worldwide. Hiyo ndio story ambayo mimi nimekusogezea, ndio story ambayo sasa hivi ina make headline, lakini pia ndio story ambayo kwa siku ya leo Harmonize ameamua kutubless na hiyo caption kubwa sana, wakizungumzia ujio wa All Night, All Night ambayo imeanza kupigwa promo kuanzia leo. Tutasubiri bado almost, tunaweza tukasema bado kama siku 12 haweze kudondosha hicho kibao. Itakuwaje? Itahit kuliko Sukari? Na wao dhamira yao kubwa waweze kudondosha video hiyo hiyo siku pamoja na audio, itakuwaje? Maana sisi tumezoea kama bidada Zuchu alitoa kwanza audio ya Sukari alafu akaja akaachia video, lakini wao kwa dhamira yao wanataka wapakie vyote kwa wakati mmoja, ambao itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili. Si tunataka tuone how will it be, itakuwaje, itatembea, ita make stream kwa masaa mangapi, itakuwa popular kwa muda gani, na vipi kuhusiana kufikisha viewers, itakuwaje, watu wataipokeaje kwa ulimwenguni, ambapo bidada huyo ombi lake kila siku yeye anachotamani, anatamani tu watu wajue tu angalau kidogo waweze kutambua kwamba Anjella ni mtu wa namna gani. Sisi tutaona pushback itakuwaje, atakuwa ametembea miles kiasi Gani kwa siku hiyo na itakuwaje ambapo huu mziki wake utakuwa dropping, ambapo itakuwa pia ni moja kati ya rekodi yake ya kwanza ambayo amefanya na msanii ambaye sasa hivi anazidi kufanya vizuri na yuko kwenye list ya wasanii ambao wanasikilizwa zaidi kwenye Audiomack. Lakini pia tukizungumzia Boomplay, Harmonize utamkuta kule kwenye records za wasanii ambao wanazidi kusikilizwa katika list ya wasanii watano wanaosikilizwa zaidi kibongobongo kwenye apps mbalimbali na digital platform mbalimbali. Basi Harmonize pia naye ni moja kati ya msanii ambaye anasikilizwa na kutazamwa na kufuatiliwa zaidi. Hiyo ndio story. Wewe mwenyewe unaweza ukadondoka kwa kutoa hongera kwa Harmonize na Konde Music Worldwide yote, lakini pia kwa Anjella, na wewe pia uendelee basi kumwombea heri aweze kutimiza hicho ambacho anatamani kututimizia. #AllNightWeWereWaitingToSee itakuwaje tarehe 14 mwezi wa pili 2021. I say hiyo siku itakuwa ni siku nzito, lakini pia tutashuhudia mambo mengi sana. Mimi ni Tatino wako Aniana, we call it a day. Bye bye.